Ya safari za kwenda maeneo ya mashinani mnamo siku ya Jumatatu na Rais Uhuru Kenyatta, wahudumu wa magari ya uchukuzi wa umma hadi leo wamesalia pasina taarifa kamili wala vyeti vya kuwaruhusu kuanza safari kuelekea mashinani. Wakati huo huo, kwenye miji kama Kisumu, wahudumu wa usafiri wanaendelea kujiandaa kwa biashara punde tu safari zitakapoanza. Idadi kubwa ya watu wanatarajiwa kusafiri kuelekea maeneo ya mashinani baada ya kufungiwa jijini kwa miezi mitatu. Mark Namaswa na taarifa hiyo.
Kwa kawaida kituo cha Country Bus hapa Nairobi hufurika watu wanaosafiri kwenda maeneo ya Ukambani na magharibi mwa Kenya. Leo ni usafirishaji wa mizigo tu ulionoga. Wengi wa wahudumu bado hawajapata kibali cha serikali kuelekea mashambani. Katika kituo kingine cha mabasi cha Easy Coach hali ni ile ile. Baadhi ya vigezo wanavifahamu ila kibali bado hamna.
Tumejaribu kuongea na watu wa NTSA, wametuambia kwamba bado wako mkutano, wanajaribu kufuatilia na kutuelekeza. So wakisema wakimaliza moja kwa moja watatuambia watu watupaze habari vile inafaa tuanze.
Hapa pia biashara ya kusafirisha mizigo tu imesalia kwa setiri, wakati usafiri wa abiria ulikuwa haupo. Karibu tu nao magari ya kuelekea maeneo ya Ukambani kama Machakos pia yalilazimika kuhitimisha safari zao Athi River. Wao pia hawakuwa wamepata kibali.
Gari zilikuwa zimekamatwa Athi River police station, na tukaongea na mmoja yao akaniambia hata hao hawana barua ya kuonyesha kile tunatakiwa, lakini tukombrai. Je, tukiambiwa tukombrai na hatuna barua ya kuonyesha tufanye hii tufanye hii, ni rumors tunasikia.
Wahudumu wengine kama North Rift na Great Rift pia wamesalia wakijishikilia na biashara ya kusafirisha mizigo wakisubiri mwongozo. Walioyasikia Jumatano yalikuwa haya.
The use of face masks is also covered in the detailed protocols, routine sanitation, rapid health screening, and hand washing.
Huko Kisumu wahudumu pia wanajiandaa kwa usafiri kurejelea.
So far so good. We have fumigated our buses, our drivers have been tested.
We are now pleading with the county government of Kisumu to help the matatu industry by opening up the bus park.
Kuna baadhi ya wahudumu walioamua kurejelea usafiri, lakini wengi wao kwa sasa wamebaki wakiosha mikono na kupima viwango vya joto vya abiria, ila wao wenyewe hawajui vyeti vya kuwaruhusu kusafiri watavipata lini. Mark Namaswa, KTN News.
Familia.